Semina hizi ziko katika ratiba yetu. Tumeanza kule Southern Highlands kule Mbeya, tukafanya katika kanda ya Mbeya, kanda ya Njombe, kanda ya Songea. Tunakutana na wazee wa kanisa kuwatia moyo, tukisisitiza mada mbalimbali ambazo ni muhimu katika uongozi kama nyenzo kwa ajili ya wazee kwa ajili ya kuongoza makanisa ambayo ni mengi na wachungaji wetu ni wachache, tunawategemea sana wazee. Na katika mikutano hii na semina hizi za uongozi wa wazee ziko mada nyingi ambazo tunaziangalia. Tunaangalia na kutia moyo wazee na kuwakumbusha mambo mengi, wajibu wa mzee wa kanisa kama kiongozi wa kiroho kanisani. Iko mada pia nyingine inayohusu uongozi na ukuaji wa kanisa, kiongozi wa kanisa, mzee wa kanisa na ukuaji wa kanisa, malezi ya washiriki katika makanisa, kutembelea na kulea washiriki, lakini pia mchungaji kama mtegemezaji wa viongozi wengine kwenye kanisa na mzee wa kanisa. Tunasisitiza sana uhusiano mzuri kati ya mchungaji pamoja na wazee wa kanisa. Kule Mbeya na Nyanda za Juu Kusini tulifanya maazimio, wametoa maazimio mengi wazee wa makanisa kwamba tunatakiwa twende tufuate miongozo kabisa ya kanisa letu ili tusimamie makanisa. Wakati mwingi tumekuwa tukifanya, wakati mwingine bila tunatumia uzoefu, lakini wazee wametoka na maazimio kwamba tutakwenda tufanye kwa kutumia miongozo na kutumia haya yote tuliyojifunza kwenye semina. Kwa hiyo tarajio kubwa ni kuona uamsho mkubwa sana wa kiuongozi kwenye makanisa na hali ya kiroho ya makanisa na programu za kanisa bila shaka zitaboreshwa sana kama impact au mguso wa semina hizi ambazo zinaendelea.